Assalamu alaikum, ni Farhat na kurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. So leo nawaletea recipe ya kuchoma ndizi mbivu. Hizi ni ndizi za plantain. Kabla hatujaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, so please feel free kutembelea ukurasa wangu, utapata kuona kila kitu. So kwa hiyo leo uhitaji vitu vingi. Leo unahitaji only one thing as ndizi za plantain. Mi napenda kuchoma hizi ndizi without anything, lakini wewe ukitaka unaweza kupaka chumvi na pilipili ya unga, lakini kwa mimi napenda kuchoma hivyo hivyo, alafu baadaye nitaonyesha nitakula na nini. Mimi nakuwa napenda kula hizi ndizi mbivu za kuchoma with nakuwa napenda kula na karanga, alafu nakuwa naweka sauce ya pilipili pembeni, alafu na chumvi. So nakuwa nakata katikati and then nakuwa napaka pilipili na weka chumvi. Oh my gosh, kwa nice tamu hizo wala. Na saizi najisikia njaa. Oh my God. Lakini wewe kama unapenda unaweza kula na kitu chochote kama nyama ya choma, samaki au kitu chochote cha kaanga. Na kama unapenda unaweza kupaka chumvi na pilipili ya unga pembeni, I mean outside, kabla hujachoma. Lakini mimi hivi nachoma na alafu na hivyo nakula. Oh, napenda mwenyewe, it works for me. I'm sure umeona pembeni nimeweka na nyama ya liver. Recipe iko njiani. Stay tuned guys. Leo na tipi moja ya kushare na wewe. Kama kitu chako cha kuchomea kinakuwa kinashika vyakula, kabla hujaweka chochote, au kama ndizi unaweza kupaka mafuta ya kupikia. Kama sio mafuta unaweza kupaka siagi. Ukipaka hivyo inasaidia vitu visigande. Kama mimi nimesahau kupaka alafu nimestruggle kidogo kutoa, lakini I was so so careful. Asanteni sana kutazama hii video. I hope mtajaribu, na kama unataka full recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu, alafu nitaweka link katika description box. Ukitaka click hiyo link, alafu hiyo link itakuchukua moja kwa moja kwenye ukurasa wangu, utapata kuona kila kitu. Kama hutaki kukosa video yote toka kwangu, then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kufollow me mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Kama una question yeyote au unataka chakula chochote mimi nipike, then please feel free andika comment yako, alafu nikiona hiyo comment nita get back to you as soon as possible. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Naomba msisahau kushare hii video kama kwenye WhatsApp, Facebook, Twitter, kokote. Remember, sharing is caring, yeah? Anyway, asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tunaona tena siku nyingine. Thank you. Bye.